Hizi. Na tafiti zinaonyesha kwamba maeneo yakiwemo haya ya ukanda huu wa Bagamoyo na maeneo ya Ukonga na maeneo ya Mbagala, Waislamu walio wengi wameathiriwa na ndugu zetu kwa sababu ya shida mbalimbali, wamekuwa wakikimbilia katika mikutano isiyokuwa ya Kiislamu, ama naweza kusema mikutano ya ushirikina, na hasa hasa akina mama, hasa hasa akina mama. Wengi wenu mmekuwa mkikimbilia na kuiendea mikutano ambayo ni ya kishirikina. Neno shiriki ni neno pana, na wakati huu hatuwezi kufafanua kiundani, lakini shiriki iliyo kubwa ni ile ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu kisichokuwa na sifa ya uungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mpweke. Tunaposema ni mpweke, maana yake ni mmoja aliyekamilika kwa sifa zake zote, ikiwa imebebwa sifa ya uumbaji. Sasa wengi sisi, utafiti ambao umefanyika ni kwamba wengi tunakwenda ama kwa shida na kwa sababu ama baadhi ya hospitali zimeshinda kutatua matatizo yetu, na yapo baadhi ya maradhi ambayo hayatatuliki hospitalini, na wengi hatujasoma barabara kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa maana ya Qur'ani, hatujasoma vizuri, hatujajua kwamba Qur'ani imesheheni kila aina ya ufumbuzi wa matatizo ya mwanadamu. Matokeo yake tunakimbilia kwa akina Mwamposa, na haya anasema na nyemba akina mama ni mashahidi, mnakwenda kwa Mwamposa na matokeo yake mnapokwenda mnarudi kama mlivyokwenda. Lakini Qur'ani imeeleza kila kitu, na hivyo wanaofanya kazi hawa vijana wanafanya jambo ambalo ni muhimu sana, ambalo huenda sasa likawatoa huko mkabakia katika kalima tukufu ya la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, ndani ya Qur'an ukisoma ile sura ya 112 inaitwa sura ya utakaso. Mungu anaposema kul, sema Muhammad, huwallahu ahad, yeye Mola wenu aliyokuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu ni mmoja tu. Allahu samad, yeye Mwenyezi Mungu yuwatosha nyinyi, huwa ni mwenye kumwabudu, huwa ni mwenye kumuomba, huwa ni mwenye kumtegemea. La ilaha, Mwenyezi Mungu ndiye anayewatosha nyinyi kwa kumwabudu, kwa kumuomba. Shida zako zozote Mwenyezi Mungu anatatua, anasikia na yu karibu kuliko mshipa wako wa shingo. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Huyu Mwenyezi Mungu hana sifa za viumbe. Kawaida viumbe huzaliwa na huzaa. Katika kila viumbe huzaliwa na huzaa. Mwenyezi Mungu hana sifa hizo. Leo nyinyi mnakwenda kwa watu ambao wanamtangaza Mungu ambaye aliyezaliwa na mwanamke, mwanamke ambaye yuafanana na nyinyi, na wanasema mama yake anaitwa Mere, Maria, Mariam, nanyi mwafahamu hivyo, lakini mwaenda kwa kina Mwamposa kwenye ibada ya ushirikina. Wanamshirikisha Mwenyezi Mungu mtukufu asiyefanana na chochote kilichoko mbinguni na ardhini. Nyinyi mwaenda huko kwa mtu ambaye amekaa tumboni kama mlivyotuweka sisi matumboni, kwa mtu ambaye amepita katika njia ambayo mwanadamu yoyote amepita katika njia hiyo ya mwanamke, kwa mtu ambaye amenyonya kama tulivyonyonya sie, kwa mtu ambaye alikula kama tunavyokula sie, kwa mtu ambaye alikuwa na miguu miwili kama tulivyokuwa na miguu, kwa mtu ambaye alikuwa analala na kusinzia, na mashahidi ya maandiko yamejaa tele katika vitabu, na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Yote hayo akina Habibu Othman Mazinge, Lakini bado kwa sababu ya matatizo ya hapa na pale na kutokukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu, mmekuwa mkienda kwa hao wanaojiita mitume na manabii. Ni dhambi miongoni mwa dhambi kubwa, hali ya kuwa nyinyi wenyewe mnakuwa hamjui na bado mnajiita Waislamu. Wakati mwingine mnatoka katika Uislamu pasipo kujijua kwamba mmetoka katika Uislamu. Nisiseme sana kwa sababu muda ni mchache na tunahitaji kuingia kwenye dua. Na niwaombe ndugu zangu, hii kazi mnaofanya, wallahi endeleeni kuifanya. Waislamu wanakwenda kwa hao manabii na mitume kwa sababu mtu ana shida, ana matatizo, ndoa zimevurugika, anahitaji kupata watoto, anauma maradhi ambayo hakuna hospitali inaweza kutibu, mathalan maradhi ya uchawi. Uchawi upo ndani ya Biblia, uchawi umeelezwa kwa wingi, ndani ya Qur'ani uchawi umebainishwa kwa wingi, na njia ya kupambana na uchawi. Yote hayo mitume na manabii wameyaeleza. Kwa hiyo tulikuwa sisi hatufanyi. Sasa alhamdulillah, vijana sasa hivi mnafanya na endeleeni kufanya. Huenda sasa wale ambao walikuwa na shida wakawa wanahangaika, wakawa wanakwenda kwa kina Anthony Lusekelo, leo wanaungwana wenyewe kwa wenyewe, inaonekana ni usanii mtupu. Hili mliolichukua na kulifanya, mimi nawaombeeni dua muendelee kulifanya, na sisi kaka zenu, wazee wenu, tuko nyuma, tunawaunga mkono katika harakati hizi. Tuseme inshallah. Walikokwenda basi tuchukue hatua ya kutubia, tuchukue hatua ya kujuta, tutubia tu, tuchukue hatua ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote yote kabisa utakapochukua hatua ya kutubia, ukajuta, ukaacha kuyafanya yale maovu uliyoyafanya. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an katika sura ya 39 aya 53 Mwenyezi Mungu ameshasema msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote. Inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe kwa makosa tunayoyajua na tusiyoyajua, tuliyofanya kwa dhahiri.